Kenya, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhurus, mtetezi wa wanyonge Kenya mzima, na mimi ni one of the officials of Bunge Caucus. Jana niliona Ruto ameita Gen Zs akisema na akawaita huko State House ili waongee, ajue ni nini iliwafanya watokee streets, ajue ni nini iliwafanya waseme hawamtaki aende nyumbani, ni nini iliwafanya wamuite Zakayo shuka, ni nini iliwafanya watokee na wafanye 1 2 3. Nikajiuliza na nikajiita ka mkutano juu mimi naangaliaga mambo in a good perspective. Kama Ruto anaweza kaa chini hivi ahonge ama apatie hawa MPs money 2 million each ili wapitishe hii bill ya finance bill. Ni nini Ruto hawezi akafanya ili afunike aibu? Ni nini Ruto hawezi akafanya ili asisemekane ati ameshindwa, ili asisemekane Ruto si mzuri, ili asisemekane Ruto he's a failed person? Nikajiita ka mkutano nikasikiliza all those zenye walikuwa naongea. Na nikakuja kugundua Ruto hakuwa ameita the genuine Gen Zs or millennials. Kwa sababu Ruto ni yule yule tu. And that's why mimi niliangalia nikajiuliza, kwa nini wale watu tunajua walikuwa wana demand ya ukweli, the Gen Zs wenyewe, juu hao Gen Zs ni watu hawangeuliza maswali ile ulikuwa unasikia ikiulizwa, hawange react vile wali react wakiwa na Ruto. Na nikajua Ruto alienda akaokota watu, akaokota youths ili awalipe wakae hapo, na akapanga na wao before wakae kwa hiyo kikao, akawaambia mnajua nini, kukuwe na kikundi fulani watakuwa na ni attack na mimi naongea, kukuwe na kikundi fulani wanauliza maswali na wanajam, kukuwe na yani, wakajipanga vile watakuja waonyesha watu wafuge watu macho ati ni Gen Zs na millennials ama millennials walikuwa huko. Wakenya nimwambie hivi, if you are willing kuendelesha hii kitu ya Ruto must go, tusirudi nyuma. Na mimi najua na mimi niko na hakika it is possible with us. Na Ruto ni kwa sababu anajua hapa hakuna pahali pa kujificha, na anaona Gen Zs wako serious with what they are doing. They were demanding exactly ile kitu walikuwa na mewaahidia before election. Wana demand ni kwa sababu Ruto alichukua kiti ya shetani akajifanya ati sasa yeye ndiye atakuwa anakalia hiyo kiti. Wakati aliona ya Mungu haitamuweza. Aliona ya kiti ya Mungu hatawezana na Mungu juu Mungu ni Mungu wa ukweli na hakuna mtu anaweza kalia kiti ya Jehova. Sasa amekalia kiti ya shetani kazi ya shetani ni kuua na mambo nyingine baya anafanyaga. Na mimi niliangalia na nikategea. Kuna mazishi huku, kuna mazishi huku. Sijawahi sikia hata siku moja Ruto amepeana hata peni moja God one ati hiyo familia the deceased one wapelekewe hata kitu at least watulize roho ama wapate kitu ya maombolezi. Ni kwa sababu Ruto si Ruto, mimi najua Ruto si mzuri kwangu. Na Ruto anavaaga ngozi ya kondoo, but yeye ni mbwa mwitu. Ruto si mtu ati anaweza kaa hivi akose usingizi ati kuna watu wamelala njaa, ati kuna watu wako hospitalini wanakufa. Hapana, furaha ya Ruto ni kuona damu zinamwagika. Furaha ya Ruto ni kusikia hii Kenya hakuna mtu anaweza simamisha biashara yake inaenda vizuri, anapata profit. Furaha ya Ruto ni kukaa na anaona nyinyi nyote mumeangaliana. Niliangalia hivi nikaona Ruto ameanza ile desturi sasa ya kuleta mambo ya Uhuru. Sasa anataka kuonyesha watu ati Uhuru Kenyatta sasa ndiye ana fund hawa watu. Hebu nikuambie, Gen Z ni Mungu aliwaamsha na akawaambia this is the way. Na the same Mungu ndiye amewapatia hiyo nguvu na knowledge. Mjue Gen Z wamesoma. Na it's very hard kudanganya hawa watu. And that's why ulitafuta watu wadogo wadogo hapo ukawapeleka State House. Ili watu sasa wakuje wajue sasa Ruto amekuwa Ruto mwingine. Hapana, Ruto hawezi akabadilika. Ndio namwambiaga watu wangu. Na mnajua tu ili kuku umshike na umchinje, unamrushiaga tu tumahindi anakuja karibu unamshika. Kwa hivyo Ruto, Si watu wote wajinga vile unafikiria. Na usifikirie ati before election vile ulikuwa una treat watu, unawadanganya, wanakupigia makofi, ati unawekelea chupa ya maji ukikunywa watu wanapiga makofi na wanaamka wanashangilia, ati unakohoa kidogo watu wanashangilia juu ulikuwa umewa brainwash sana, ufikirie utawafanya the same. This is a generation wako na akili na wako na Mungu sana. Kwa hivyo ukisema ati utakimbizana nao utachoka. So the best thing to do, pack your things, go home, relax, uzeekee huko, uone hii nchi vile itaendeshwa. Na ni kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Watu wangu, Gen Zs, the millennials, we hatutakoma, hatutalala. Na niongelesha wazazi wetu, please, kuja tushikaneni mikono kwa maombi, kwa kuendesha hii nchi. Yani tushikilieni tu watu wangu, wazazi wetu, tushikilieni tu ili hii nchi tuikomboe juu. With God all things are possible. Mungu awalinde, Mungu atuonekanie na tusirudi nyuma. Oye, tusipewe pesa nane. Juu Ruto, the same same Ruto atakuja asimame hapo aseme hapana, niliwaongelesha na wakasikia. Mnasikia watu wangu? Unity is strength. Asanteni, asanteni.